Vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwanza nice bado ume dress kinyama sana. Hii suti ndo kwanza naiona kwako mzee.
Huyu ni Suti Bega.
Oh, okay. Sawa.
Unajua leo usiku wa Tanzania lazima tusupport pia local design eh?
TMA. Okay.
Yeah.
By the way pia pole.
Kwa nini?
Najua utakuwa na maumivu ya mpinzani wako.
Acha tu. Lakini haina noma, tajiri kafurahi.
Maana ila maadui walishakuwa kutoka tangazo kutaka kuinunua Yanga. Maadui wanazidi kuongezeka.
Haina, hatutarudi nyuma. Tukipiga begi tunainunua Yanga kama kawaida.
Okay. Sawa, nice, vizuri. Hii ni consistency ya tuzo za Tanzania.
Ndio.
Nafikiri sikosei kama ni msimu wa tatu kwenda wa nne hivi toka zianzishwe. Unazungumziaje kwanza hizi tuzo kuendelea ku maintain licha kuwa zilipitia changamoto nyingi huku na pale?
Naweza kusema mimi niko hapa kwa sababu wakati mimi mwenyewe natoka nilikuwa mnufaika wa hizi tuzo. Sababu nakumbuka wakati kipindi ile kinaitwa Kili Music Awards, zamani ilikuwa inaitwa hiyo. Tanzania Kili Music Awards, kitu kama hicho. Na kipindi kile mimi nilikuwa mwaka wa kwanza ndo nimetoa ngoma nikawa best upcoming artist, kwa msanii bora chipukizi, na nafikiri ilikuwa pia best collab 99 na Alikiba. Kwa hiyo kuona zimesimama ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kinatuumiza kama wasanii, kama wadau wa industry, kwa sababu unajua watu wanafanya kazi kwa mwaka mzima, at least waone kwamba kuna kitu unapata. Unajua tuzo ni hata baadaye, hata kama hauko tena duniani, lakini ile kumbukumbu itabaki, hata kama imevunjika, lakini kwenye mtandao itakuwepo kwamba huyu ashaye kuwa msanii na ashaye kushinda tuzo fulani.
Okay.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakupa msanii value kwa ile kazi ambayo kubwa umeifanya. Na ndio maana unaona kwamba duniani kote huko kwenye magrammy ni watu wanatoa sana macho ikifika time ya tuzo. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa, na tunashukuru kwa waandaaji, serikali kwa kuweza kuzisimamia na kuzipa hadhi, na naweza kusema changamoto hazikosekani, hizo ziko dunia nzima, lakini bora turekebishe wakati tunacho. Kwa hiyo mwendelezo wa hizi tuzo ni kitu kizuri, na naamini watu watakaoshinda leo watakuwa wana deserve.
Okay. Sawa, katika mabadiliko ambayo yameendelea katika hizi tuzo, kitu gani kikubwa ambacho kimekufurahisha maybe? Kwa sababu mwanzoni malalamiko yalikuwa mengi.
Kuzihusisha media za nje, international media. Hiyo pia media za nje kujiengage kwenye tukio kama hili na kwanza wanapata content, lakini wanapata content katika, wanaona kabisa kwamba nguvu ya mziki katika nchi hii ni kubwa. Ndio maana unaweza kuona kama BET, MTV na zenyewe pia zinaruka huko live. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa. Uweze jua watu wangapi wata gain mashabiki wapya kupitia nchi zingine ambazo zinaangalia hizo channel.
Okay.
Kukosekana kwa tuzo kwa muda mrefu Tanzania, kuna hasara yote tulimeipata wanamuziki wa Tanzania kwa maana ya kibiashara?
Hasara inaweza ikawepo kama anavyosema, tuzo ni kumrecognize mtu, au sio? Na inafanya pia mtu afanye kazi kwa bidii, kwa sababu anajua mwakani nahitaji na mimi kuonekana. Unajua hakuna kitu kizuri kama umerekodi sana alafu Watanzania wamepiga kura wanasema kwamba wimbo wako ndio wimbo bora wa mwaka au wewe ndio msanii bora wa mwaka. Kwa hiyo hiyo inammotivate mtu mwingine ku work hard na wewe ina kumotivate kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kikikosekana kitu kama tuzo, kiukweli kuna motisha fulani inapungua. Ndio maana unaona kuna kuwa na kitu kama hichi. So hasara yake ni kubwa, na kuna watu hapa leo baada ya usiku huu pengine watapata madeal, watapata ma endorsement, umeelewa? Unajipiga kifua mbele, unaweza kufika sehemu kwamba hata bei zinaweza kupanda pia vile vile. Kama ulikuwa unafanya show milioni 5 inaweza kawa milioni 10, kwa sababu una reference ya kuelezea kwamba mimi ndo msanii bora wa mwaka. Umeshaelewa? Kwa hiyo tayari mimi mtunzi bora. Mtu akitaka pengine unatungiaga tungiaga tu watu wanakupa 500,000. Ukishinda tuzo ya mtunzi bora, it means mtu akija mbele mkubwa sasa hivi bila milioni 5 siandiki nyimbo. Kwa hiyo hiyo ndo faida.
Okay, sawa. By the way, nirudi kwako wewe. Umetoa ngoma majuzi kati na Jay Melody.
Ndio. Ndio.
Bonge moja la ngoma. Tumemwona leo OMMY DIMPOZ wa way back, wanainaye akipania kuimba nini.
Ndio, ndio. Ndio.
Huoni kwamba unahitajika kutoa ngoma nyingi sana ili tumuone OMMY DIMPOZ yule ambaye alikuwa anagombania tuzo nyingi katika kila awards?
Ya, na kama unavyojua ni kama sasa hivi umeona najiengage kwenye shughuli nyingi za kimuziki.
Kwa mimi huwezi kusema mwaka huu na deserve kuwa kwenye tuzo, hamna ngoma ambayo inaweza kunipeleka, lakini I'm still part of it kama wanavyofanya wenzetu duniani. Kwa mimi ni host leo, moja ya mahost watakaokuwepo hapa, umeelewa eh?
Noma sana.
Kwa hiyo hiyo yote ni kusupport movement ya muziki, lakini pia zile ngoma sasa back to back, na ndio maana zamani kipindi cha nyuma wakati tuna set mabiashara maplug manini ilikuwa tuko busy, hata uone nikiposti vitu vya muziki. Lakini sasa hivi hata ukienda kwenye page yangu utakuta tu ni matukio, mara niko huko niko huko niko huko, lakini ni issue za kimuziki. Kwa hiyo watu watarajie na kabatini na ngoma nyingi sana, na wasanii wengi ambao wakubwa waliokuwepo hapa pia wengi nimefanya nao kazi kuanzia ma Gen Zs, umeelewa, watu ambao, kwa hiyo kama hivyo umeona hakuna mtu pengine watu watarajia ningetoa ngoma na mtu fulani, nimetoa na Jay Melody, umeona. Kwa hiyo na mimi nataka kufanya kazi nzuri, umeelewa, na nataka pia kuheshimu trend inafanya nini, hawa wasanii wapya wanafanya nini, kitu gani kinafanya vizuri kwenye soko. Sitaki kuja na ile mentality ya kwamba nilikuwa na hit, nimepiga mahit, kwa hiyo madogo sikilizeni.
Okay.
Kwa hiyo ukinikuta mimi mwenyewe wakati tunafanya hata promo namuuliza tu, "Hey, je, tunafanyaje?" Ehe. Kwa hiyo anakupa maelekezo ya.
Unaweza ukatukumbusha pia mara ya mwisho kuingia kwenye kinyang'anyiro cha TMA ilikuwa ni lini? Na umejisikiaje pia kuwa kama official host wa usiku wa leo?
To be honest, TMA mimi niliingia kama miaka miwili mfululizo. Na kumbuka mwaka wa kwanza nilichukua tuzo mbili, ilikuwa mwaka 2012, alafu mwaka 2013 nikachukua tuzo tatu. Yeah, kwa hiyo tayari ninazo tano hizi.
Okay. Katika hizi ngoma ambazo zipo kwenye tuzo za wanamuziki labda wa Bongo Flava, ambao kiwanda ambacho upo wewe, unahisi ni mwanamuziki gani leo ataibuka kidedea sana kubeba tuzo nyingi?
Umeshaelewa bwana? Kiukweli hapo mtihani. Ukiangalia to be honest wasanii, mimi mwenyewe kwa time niweza TMA, kwa nini hizi categories zisiwe hata na watu 7 8? Sababu kuna categories zingine nilikuwa naona mfano msanii bora wa kiume nilikuwa naona hata Jux anafaa kuwepo pale. Lakini sasa kigezo kinataka watu watano. Umeshaelewa? Kwa watu wengi kila mtu alikuwa ana deserve, ndio maana unaona kina nani Rayvanny ukapiga kelele nyingi sana. Lakini kila mtu ana deserve kuwepo pale. Lakini sasa utamtoa nani, utamweka nani?
Okay.
Na lazima kuwe na idadi, labda kama wenyewe washapanga sharti ni watano. So inakupa changamoto msanii kwamba mwakani lazima nipambane katika wale watano kwenye category na mimi niwe.
Ila
Unahisi wao ni bora zaidi kuliko hawa ambao hawajaingia?
Si bora, si ubora, ni vigezo. Kila mtu ni bora, mimi naamini. Hata asiyepata nafasi pia ni bora.
okay.
Umeshaelewa?
Wewe ni mmoja kati ya mahosti ambao unakwenda kuhosti pale. Watu wategemee nini kutoka kwako? Wamekuona mara nyingi ukiwa unafanya kama mwanamuziki.
Unajua mimi nadhani kwenye lile tukio la Kiba mlikuwepo siku ile. Sasa leo balaa sasa.
Okay, OMMY DIMPOZ.
Noma.
Leo kuna watu watanunia.
Okay, mimi nilitamani kidogo kusikia maoni yako juu ya uthubutu ambao Diamond ameufanya wa kusubmit ngoma yake ya Komasava kwenye tuzo za Grammy.
Ndio.
Kwa upande wako wewe ile umeonaje na unahisi kweli kwamba Diamond anaweza akadeserve kupata hilo tuzo?
To be honest, kwanza tuombe Mungu apate nomination kwa sababu wanao submit wanakuwa wengi all over the world na Waafrika nini, watu wengi sana wanajaribu. Na Grammy ni kitu cha inaweza ikakushangaza kidogo. Grammy ni tuzo ambazo haziangalii ukubwa wa msanii, haziangalii followers, yani wana vigezo tu vyao. Na ndio maana anaweza akashinda msanii, ukienda kumcheki Instagram hajafikisha followers 5,000. Wako wengi sana wana Grammy. Umeshaelewa? Ndio maana zamani kwa washangaa yule mama yetu Angelina Kidjo anawashangaza watu, anaweza akapenya katikati ya Burna Boy, Davido, kwa sababu Grammy hawafuati trend. Wana vigezo vingi sana, afu ni kikundi cha watu ndio kinaamua tuzo iende kwa fulani, sio kwa sababu ya kura, sio kwa sababu ya nini. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini uthubutu ni kawaida, na ningependa kwa mwakani kuona wasanii wengi wanajaribu. Umeshaelewa? Yeah.
Okay. Omary Nyembo, Watanzania wategemee siku moja kuja kukuona kwenye jukwaa la stand up comedy kwa sababu unaonekana una kitu ndani yako.
Yaani hicho kitu unachokisema pengine kiko karibuni. Kwa hiyo niombeni kwa koi ajira.
Sasa kwa kukazia, pengine watu wanatamani, wana wish sije kuona collaboration ya kwenda Diamond ikiwa wawili tu, vizoga mnashirikishana kwa kufungia mwaka, ipo hiyo.
Ndio maana nimesema safari ya afe kipa afe beki. Umeshaelewa? Afe kipa. Si mnaona tuna post kila siku ma studio nini? Tulieni.
Boom linakuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.